Tuwaombee mapadre wetu siku zote. Amina.
Ee Bwana Yesu Kristo, unayekaa katika sakramenti kuu ya Ekaristi Takatifu, ulitaka ukae kati yetu kwa njia ya mapadre wako, uwajalie maneno yao yawe yako, vitendo vyao viwe vitendo vyako, ili maisha yao yawe kielelezo aminifu cha maisha yako. Wajalie watu wanaofundisha binadamu juu ya Mungu, na wawe watu wa Mungu kwa binadamu. Wasaidie wasiogope kukutumikia, wasaidie wasiogope kukutumikia, wasaidie, wasaidie wasiogope kukutumikia, walitumikie kanisa namna linavyohitaji kutumikiwa. Wawe mashahidi wa maisha ya milele katika nyakati zetu,
Ili
wawe watu wanaosafiri katika historia, wakifuata nyayo zako na wakiwatendea mema watu wote. Uwajalie ili wawe waaminifu katika kutimiza wajibu wao. Walinde wahari wito wao karama yao,
na karama watoe
ushuhuda unaong'aa ya wito wao na kuishi furaha iliyomo katika kipaji chao walichokipokea.
wa hali
Tunaomba hayo kwa njia ya Maria Mtakatifu, mama yako, aliyeambatana nawe katika maisha yako.
Sala ya kuwaombea mapadre. E Bwana Yesu Kristo, mkombozi wetu, kwa mapendo na tamaa yako ya kutaka kulinda vema kanisa lako, ukachagua mapadri wawe wachungaji na viongozi wa roho za watu. Na kuomba sana ubariki nia na bidii inayowapasa mapadri wote katika kazi zao, waongezee utakatifu. Uwatie moyo mzuri wenye mapendo makubwa kwako na roho za watu. Hivyo wakiisha kupata wenyewe utakatifu, waweze kuwaongoza vizuri watu walio chini ya ulinzi wao katika njia ya utakatifu na furaha ya milele. Wajalie neema zote za hali ya upadre, wajalie ili waoneshe kila siku hali ya maisha yao mfano wa kila fadhila ya mapendo na ya uaminifu katika kanisa, kwa Baba Mtakatifu na kwa maaskofu.
E Yesu mpendelevu, uangalie kwa mapendo kazi na mateso ya mapadri wako, ubariki na ustawishe mafundisho yao, wanapowafundisha watoto, wanapowahubiria watu, wanapowatuliza wakosefu watubu, na wanapowasaidia wagonjwa na wale wanaokaribia mauti. E Yesu, uwe pamoja nao, uwakinge na hatari zote za roho na za mwili. Mwokozi Yesu, ulijalie kanisa liwe na mapadri wengi walio watakatifu. Uwajalie watoto na vijana wengi wasikie wito wa upadre. Uwatie furaha na utakatifu na roho za mapadri waliokufa, uzijalie pumziko la amani. Kwa mimi mwenyewe, E Yesu mpendelevu, naomba unijalie roho ya imani na utii mnyenyekevu, ili niwaheshimu mapadri kama mawakili wa Mungu. Niwatii katika njia zote za wokovu wa roho yangu. Amina.